Wafanyabiashara wa dagaa katika soko la kimataifa Mwaloni Kirumba jijini Mwanza wamelalamikia utaratibu unaotumika wa kutoa vibali vya kusafirisha dagaa zao kutoka mkoani hapo kwenda maeneo mbalimbali hususan mikoa ya kusini kuwa unawasababishia usumbufu na hasara. Amrani Sadiki ni mfanyabiashara anayesafirisha dagaa kwenda mkoani Mbeya. Amesema hutozwa faini nyingi baada ya kushusha mzigo njiani kutokana na kibali kimoja wanachopewa kinachowataka kushusha mzigo mwishoni mwa safari.
Mara ya kwanza nakumbuka ulivyokuja, ulikuja ukasema kwamba nawashukuru soko mmefungua, muendelee kufanya biashara, na wananchi hawa wakaendelea kufanya biashara zao, na mwisho wa siku, kwa sababu kulikuwa kuna tatizo ambalo ilitakiwa itatuliwe, haikupata majawabu. Mwisho wa siku wafanya biashara hao wakaendelea kufanya biashara zao, na mpaka sasa hivi sokoni hapa biashara dagaa, na maana dagaa zilizokuwa sokoni zimeisha. Sasa kuna watu waliamini kwamba bana mgomo huu kwamba wafunguliwe wafanye biashara, lakini bila tatizo lao kufanyiwa ufumbuzi, mwisho wa siku kupata majibu. Wakaamini wafanye biashara, wakafanya biashara, mwisho wa siku dagaa zimeisha. Kwa sasa hivi ndio maana wanakujibu kwamba hali mbaya, lakini hawajui tatizo kwamba imetokana na nini. Nije kwenye swali la msingi. Swali la msingi, mimi ni mfanyabiashara ambaye napeleka biashara zangu Mbeya. Naamini kwamba serikali imefanya tafiti za kutosha ikajiridhisha kuna wafanyabiashara ambao wanasafirisha mizigo yao kwenda nje. Lakini mwisho wa siku tafiti zile, ukiandika kibali hapa cha kutoka hapa kwenda Mbeya, kinaandikwa mkoa wa Songwe, na mkoa wa Songwe ni mwishoni mwa Tunduma. Lakini ukumbuke kwamba dagaa zinazoenda Mbeya zinaanzia kushukia Iringa. Zinaposhuka Iringa, zinashuka Makambako, zinashuka Mbeya, zinaelekea na vitongoji vingine ambavyo vinafuata Tunduma. Sasa kibali kile kama kinaandika Tunduma, ndio maana waliofanya tafiti wakaonesha kabisa kwamba mkoa wa Songwe ndio unazalisha dagaa nyingi kusafirisha nje, kwa maana kibali kile kinaishia mwisho. Kumbe sasa tatizo ni la serikali kutoka kwa watendaji kwenye masoko yale, masoko husika kuchukua takwimu.
Mfanyabiashara mwingine Siraji Omari amesema kibali kimoja kwa kila gari hakitoshi na kuomba waongezewe vibali vingine ili kuwaepushia hasara na adhabu wanazokumbana nazo.
Hakuna tajiri yoyote ambaye ana uwezo ukaenda ukamshushia gunia 300 na akaziuza peke yake. Jibu linakuja hivi, unakuta labda Makambako kuna mtu anamshushia gunia 50, unakuja Iringa unashusha gunia 20, unakuja Tunduma labda ndio unamalizia mzigo wa mwisho. Sasa inakuja jibu kwamba kile kibali huwezi kiandika Iringa au Makambako, lazima kiandikwe mwisho wa safari kinapoenda. Inatokea hivyo vitu ishatokea, unaandika nusu, lakini mzigo unabaki kwenye gari, unapokamatwa unatozwa faini.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amepinga jambo hilo kuwa haiwezekani kutoa vibali vingi kwenye gari moja kwa sababu inasababisha mianya ya rushwa.
Yaani ningekuwa natoa kitabu kile naweka kwenye malori mule. Wewe ukitaka kushusha kokote andika mwenyewe. Lakini kwa mfumo wa serikali kuweka utaratibu wa vibali 10 kwenye gari moja itatuchukua muda. Nisikae nikawadanganya hapa watu wazima. Hauwezi kuwa na gari moja ina mzigo wa watu 10, alafu kila mwenye gunia 10 ana kibali cha kushusha. Huyu anashusha sijui Makambaku, huyu anashusha gunia 5 Iringa, huyu anashusha gunia 20 Njombe, huyu anashusha gunia 50. Unajua hapo utakuwa unatengeneza mfumo mzuri sana kwa anayetaka kuvunja sheria. Sikatai kwamba kuna watu wazuri wasiotaka kuvunja sheria, lakini ukitengeneza mfumo wa namna hiyo, wasiotaka kufuata sheria ndio wataneemeka zaidi. Maanake anataka kuvunja sheria siku zote anatafuta sehemu ambako mfumo ni wa hovyo. Ndio utaratibu wa mvunja sheria. Kwa hiyo mimi nataka kuwaamini wote hapa, nia yetu njema, lakini iko mnachokisema si kitu kinawezekana.
Katika hatua nyingine, Mongella amewakabidhi wafanyabiashara hao mizani 10 yenye thamani ya shilingi milioni 7.1 kwa ajili ya kupima magunia ya dagaa sokoni hapo, tofauti na ilivyokuwa awali ambapo mfanyabiashara alikuwa analazimika kuwa na mzani wake, jambo ambalo lilikuwa likisababisha usumbufu.